Moja kati ya vitu vya msingi ni afya, na katika afya mengi yanajiri ikiwemo pia uhitaji wa kuchangia damu kwa kiasi kikubwa kwa wale ambao ni wahitaji. Na kampeni za kitaifa za robo mwaka hususan uchangiaji damu katika msimu huu ndizo ambazo zinafanyika kwa sasa zikiwa zimeanza tarehe 12, kilele chake kikiwa ni tarehe 16 siku ya kesho, na yapo mengi ambayo unaweza ukayafanya ikiwemo pia kujitoa kwa namna moja ama nyingine ili kusaidia wale ambao ni wahitaji. Na kwa zaidi kuhusiana na hili tuko hapa na Joel Temba ambaye ni afisa mhamasishaji jamii kutoka Damu Salama. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Bwana Joe mpiga form 6 yake imehamasisha pale. Mimi nikiondoka hapa wache moja.
Inshallah.
Pengine utupe kwa muhtasari kile ambacho kinafanyika katika siku hizi tarehe 12 mpaka tarehe 16.
Asante sana. Kwanza kabisa kwa faida ya watazamaji wa Azam TV, naitwa Joel Emmanuel Temba, ni afisa mhamasishaji jamii mpango wa taifa wa damu salama kanda ya Mashariki. Na mpango wa taifa damu salama kwa ufupi ni kwamba hii ni taasisi au kitengo ambacho kiko chini ya Wizara ya Afya na chenye malengo makuu, chenye dhamira kuu ya kuhakikisha ya kwamba taifa linapata damu ya kutosha salama kwa ajili ya kuokoa nguvu kazi ya taifa kwenye hospitali zetu hapa nchini. Lakini ikiwa na jukumu pia la kutoa elimu kwa jamii, kuhamasisha jamii, kukusanya damu, lakini vile vile kuhakikisha ya kwamba damu hizo zinapimwa na kupelekwa kwenye hospitali kwa kuokoa nguvu kazi ya taifa. Sasa ili kutimiza mahitaji ya damu hapa nchini, huwa tunajiwekea malengo. Kitaifa tuna malengo ya kukusanya chupa 550,000 kwa mwaka. Mahitaji hayo yanaenda kuokoa nguvu kazi ya taifa. Lakini ili kufikia hayo malengo ya chupa 550,000, huwa tunakuwa na kampeni mbalimbali za kitaifa ambazo zinakuwa ni kwa kipindi cha robo robo kwa mwaka, kuna robo nne. Kwa hiyo kwa kipindi hichi tumeandaa kampeni ya robo mwaka ambayo inaanza tarehe 12, ilianza juzi mpaka kesho ndio kilele, na zoezi hili huwa linaratibiwa na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Damu Salama, lakini kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI ambayo huandaa hizi kampeni kwa malengo mahususi ya kuhamasisha jamii kukusanya damu na kuongeza uelewa kwa Watanzania juu ya umuhimu wa kuchangia damu kwa hiari.
Sifa za mtu ambaye anaweza kuchangia damu ni zipi na wapi mtu anaweza akaenda kuchangia damu?
Ili mtu achangie damu anapaswa awe na sifa zifuatazo. Kwanza kabisa anapaswa awe na umri kuanzia miaka 18 mpaka 65. Lakini vile vile mtu huyu ili achangie damu anapaswa awe na uzito kilogramu kuanzia kilogramu 50 na kuendelea. Kuna umuhimu mkubwa sana wa mtu kuwa na hizo sifa mbili kwa sababu ni sifa ambazo zinalandana. Hata kama una umri wa miaka pengine 70 lakini una kilo chini ya 50 hauruhusiwi kuchangia damu kitaalamu.
Vipi kama mtu ana uzito wa kilo 80 na umri hajafikisha miaka 18 na 17 labda?
Haruhusiwi kuchangia damu kwa sababu tunafuata miongozo ya Shirika la Afya Ulimwenguni na Wizara ya Afya ambayo inatuguide kama kitengo cha damu. Lakini sifa nyingine, ili uchangie damu unapaswa usiwe na historia ya maradhi sugu. Mfano maradhi kama sukari, shinikizo la damu, kifafa, pumu, selimundu pamoja na maradhi mengine kadha wa kadha ya kudumu kama saratani. Lakini awe na afya njema, usiwe na mienendo hatarishi ambayo inaweza kapelekea damu yako ikawa sio salama na kadhalika na kadhalika.
Na maeneo ya kuchangia ni yapi?
Maeneo ya kuchangia damu yako mengi. Kwanza ni kwenye ofisi zetu za kanda, na kwenye kanda mashariki tuna hospitali ya taifa ya Muhimbili, tuna hospitali, tuna taasisi ya Moi, tuna Temeke, Mwananyamala, lakini vile vile kwenye kituo chetu cha kanda pale Ilala, I mean benki ya damu kanda mashariki, Mbagala za Kiemu na vituo vingine kadha wa kadha. Lakini kwa kipindi cha kampeni timu zetu za kanda zinatembea maeneo mbalimbali hapa nchini katika eneo la Dar es Salaam. Kwa mfano leo pia tupo kiwanda cha Sela Africa kwa ajili ya kuhamasisha uchangiaji wa damu. Tupo Chamazi, viwanja vya Chamazi kule kuhamasisha uchangiaji wa damu. Na kesho tuna jambo na waziri wa TAMISEMI kuelekea kilele.
Kilele ambacho kimeanza tangu nadhani kesho ndo mwisho, ilikuwa kama siku 4.
Kesho ndo ya kesho ni siku 5. Kilele chake ni kesho, na kesho basi tumeandaa kama Damu Salama kwa kushirikiana na Vote Africa. Hii taasisi tumeandaa tamasha kubwa la Swahili Bonanza. Tamasha hili linalenga kuhamasisha Watanzania na jamii kwa ujumla kuchangia damu katika viwanja vya Pugu Kona. Na mgeni rasmi atakuwa ni waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Angela Kairuki. Na bonanza hili vile vile litahusisha talenti, vipaji mbalimbali, mashindano ya kupika baina ya wanawake na wanaume, lakini mpira wa miguu wa wanawake na wanaume, lakini kuimba, kuigiza sauti za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na mambo mengine kadha wa kadha.
Bana, hapo kwenye mashindano ya kupika kwa wanawake na wanaume nitakuja, najua hilo kombe nitachukua.
Una uzoefu?
Nitakuja na hilo kombe, najua nitachukua mimi hilo kwa sababu niko vizuri sana kwenye
Karibu sana.
Aliwahi kushiriki
hiyo sekta ya kupika.
Ndio.
mashindano?
Nimeshiriki mara kadhaa, ile da najua.
Haya bwana.
Haya, kwa ufupi pengine mtu anaweza asitilie maanani au asichukulie uzito hatua ya kuchangia damu.
Ndio.
Pengine anakaza labda hafahamu ni kwa nini ama uhitaji wa damu uko kwa kiasi gani. Ni watu gani ambao ama makundi gani ya watu ambao pengine wana uhitaji mkubwa sana wa damu huko?
Asante ndugu mtangazaji. Naomba nijibu hili swali kwa namna moja. Kwanza mimi niseme tu kama mhamasishaji, nipo hapa kama naweza kusema kama kwa niaba ya kina mama wajawazito, kwa sababu uhitaji wa damu kwenye hospitali zetu hapa nchini sasa ni kwa watoto wadogo wenye umri chini ya miaka 5 ambao zaidi ya 50% ya makusanyo ya damu inaelekezwa kwao. Lakini kundi la pili ni kundi la kina mama wajawazito, mama zetu waliotuzaa sisi, wanahitaji damu hivi sasa, wanateseka kwenye hospitali zetu. Kwa hiyo hao wanahitaji damu vile vile. Lakini tunao wagonjwa wa saratani. Ocean Road hospitali pale bila damu sidhani kama huduma zinaenda. Lakini tuna wagonjwa wa ajali mbalimbali hapa nchini. Ukienda pale taasisi ya Moi, uhitaji wa damu ni mkubwa. Lakini vile vile tuna wale wahanga mbalimbali wa ajali kama nilivyosema, lakini tuna watoto wadogo ambao wana saratani ya damu wanahitaji damu. Lakini tuna wagonjwa ambao wanahitaji damu kwa ajili ya upasuaji. Ukienda pale JKCI, upasuaji mmoja wa moyo unahitaji chupa za damu sio chini ya 6 na kuendelea. Sasa hizo damu zinapatikana wapi? Kwa hiyo mahitaji ya damu ni makubwa, na hivyo Watanzania lazima wafahamu ya kwamba ajenda ya damu ni ajenda muhimu na ya kudumu kitaifa na kimataifa. Na hivyo kila Mtanzania anao wajibu wa kuhamasika, anao wajibu wa kujitolea kwa hiari kuchangia damu kuokoa nguvu kazi ya taifa. Na kauli mbiu ya kampeni hii ya robo mwaka kumaliza mwaka ni kwamba uhitaji wa damu hauna likizo. Changia damu sasa, kwamba kuna vitu vingi vyenye likizo kama likizo za masomo, likizo za kikazi, lakini kwenye suala la damu, uhitaji wa damu hauna likizo. Utachangia damu kila baada ya miezi 3 kwa mwanaume, kila baada ya miezi 4 kwa mwanamke, ili mradi uwe na afya njema.
Asante sana Joel Temba kwa hilo, na tunakushukuru sana kwa maneno machache kabisa, wito wako kwa jamii.
Asante sana.
Naam, shukrani sana.
Asante sana.
Na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi kwa sasa. Hasa lengo ambalo kitu ambacho kinahimizwa ni kuhusiana na uchangiaji damu kwa sababu uhitaji upo wakati wote. Tulikuwa na afisa mhamasishaji jamii Joel Temba kutoka Mpango wa Taifa wa Damu Salama. Muda si mrefu ni birthday za leo.